Kumjua Mungu kunakupa nafasi nzuri sana ya kuelewa vitu vingi vya msingi ambavyo vitakusaidia kujua namna ya kutembea vizuri na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini hili ni swali la msingi sana. Unaposema kumjua Mungu, mtumishi, una maana gani? Nikasema kumjua Mungu ni mchakato wa kumwelewa Mungu katika maeneo sita, au ni mchakato wa kuelewa taarifa zinazomhusu Mungu maeneo sita. Kwa hiyo ukiweza kumaster hayo maeneo sita, utakuwa umejiweka mahali pazuri sana pa kumjua Mungu. Haleluya. Kwa hiyo na asubuhi tukaanza kuangalia maeneo kama mawili, si ndio? Mawili. Kwamba eneo la kwanza ambalo ni muhimu sana au ni muhimu sana kulitazama kama unataka kumjua Mungu, kwa sababu hilo eneo linakupa position nzuri sana ya kumwelewa Mungu katika namna tofauti ambayo Mungu anataka tumjue. Nikasema eneo la kwanza ni eneo la njia za Mungu. Hauwezi ukasema namjua Mungu wakati hujui njia zake. Kwa hiyo eneo la kwanza ni eneo la njia za Mungu. Lakini eneo la pili ambalo huwezi kukwepa kujifunza kama unataka kumjua Mungu ni eneo la mawazo yake. Kwa sababu ili umjue Mungu lazima ujue njia zake. Mungu ana njia za kwake za kumsaidia mwanadamu kulani maisha yake huko duniani. Chochote una ambacho Mungu amekuruhusu ukifanye, unatakiwa kujua kwamba pia kuna njia ambazo ameziweka kwenye hicho kitu ili zikusaidie kulani maisha yako. Tuko pamoja? Lakini mbili, kwenye eneo la mawazo ni eneo la muhimu sana ili kujua nini Mungu anawaza juu yako. Na nikasema ndipo tulipoishia. Unaposoma elimu ya mawazo, kitu cha kwanza unapata kujua akili za Mungu, kwa sababu akili za Mungu zinafundishika, lakini kwa mipaka. Yaani njia za Mungu zinafundishika. Nikisema zinafundishika, maana yake kuna mahali Mungu ameturuhusu tuzijue akili zake. Lakini tunapojifunza tunatakiwa tuwe makini ili tusije tukavuka ule mpaka tuliowekewa na kutaka kujionyesha tunajua kila kitu, wakati kuna maeneo tumezuiliwa tusijue, ili Mungu abaki kuwa Mungu na mwanadamu abaki kuwa mwanadamu. Tuko pamoja? Na hii ndiyo lojiki ya Musa. Katika Mungu anasema na wana wa Israeli kutumia kinywa cha Musa ya kwamba yaliyo ya sirini ni ya Mungu, yaliyoweka wazi ni ya kwetu na watoto wetu, ndiyo tunayo na haki ya kuyajadili na kuyaongelea, lakini yaliyo sirini ni ya Mungu. Tuko pamoja? Sasa kwenye eneo la mawazo ya Mungu ndipo utapojifunza pia akili ya Mungu. Asubuhi nimeeleza sana habari ya umuhimu wa kujua akili za Mungu na umuhimu wa akili zako, kujifunza kila wakati kusujudu mbele ya akili za Mungu, umuhimu wa akili za kwako kutambua heshima ya akili ya Mungu. Lakini asubuhi pia nikagusia kipengele cha muhimu sana ya kwamba akili zako ili zilete matokeo makubwa huko duniani lazima zikubali kukaa chini ya akili za Mungu. Maanake akili zako lazima zikubali kuwa connected, kukontroliwa, kuendeshwa, kupewa nguvu na akili za Mungu. Na nikasema akili za mwanadamu yoyote zisipotambua akili za Mungu, akili za mwanadamu zinapoteza sifa ya kuitwa akili, hata kama ni akili. Haleluya. Haleluya. Nikaeleza vitu vingi sana. Naomba tuingie jambo lingine la eneo la tatu, eneo la tatu. Unaposoma elimu ya kumjua Mungu, eneo mojawapo ambalo huwezi kukwepa kulifunza ni eneo la matendo ya Mungu. Eneo la matendo ya Mungu. Eneo la matendo ya Mungu. Hauwezi ukasema unamjua Mungu kwa kuishia tu kujua mawazo yake, kujua tu manjia zake. Lazima pia ujifunze ujue matendo yake. Matendo. Biblia inasema katika Zaburi 103 mstari wa 7. 103 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Unajua sentensi yake iko hivi: alimjulisha Musa njia zake na aliwajulisha pia wana wa Israeli matendo yake. Kwa hiyo unapoona Mungu anasema alimjulisha Musa njia zake. Alimjulisha Musa njia zake, ila wana wa Israeli hakuwajulisha njia zake, ila aliwajulisha au aliwaonyesha au aliwafunulia au aliwapa nafasi ya kuona au kujua matendo yake. Sasa unaposoma elimu ya tofauti kati ya tofauti ya njia za Mungu na matendo ya Mungu, njia za Mungu zinadai mahusiano yako na Mungu zaidi, yanadai hali yako ya kiroho ikae vizuri mpaka ujue njia za Mungu. Lakini matendo ya Mungu kuyajua na kuyaona haidai hali ya kiroho chako, ni swala kufungua tu macho kushuhudia kinachotendeka. Nikisema matendo ya Mungu, maana yake vitu anavyovifanya Mungu dhahiri. Amen. Kwa mfano labda anafanya miujiza, viwete anatembea, vipofu anaona, yote hayo ni matendo ya Mungu. Amen. Unaona moto unashuka, unaona nguvu za Mungu zinashuka, zinawafungua watu mbalimbali, viwete anatembea, vipofu anaona, nguvu za Mungu zinashuka live. Katikati ya mazingira hayo haihitaji ufunge na kuomba kuona kiwete akiwa anatembea. Ni swala kufungua tu macho uangalie, uone ile linatendeka. Lakini habari ya njia zake ni kesi nyingine. Ni kesi nyingine. Haleluya. Sasa unaposoma elimu ya matendo ya Mungu, elimu ya matendo ya Mungu, unagundua kwamba ni moja ya elimu ambayo pia ni ya muhimu sana kwa kanisa kujifunza. Kwa sababu kanisa linapojifunza, linapojua matendo ya Mungu, linapojua matendo ya Mungu, kitu ambacho kinatokea ndani ya mioyo yao ni imani inaongezeka juu ya Mungu. Wanapoona Mungu anafanya vitu ambavyo havijazoeleka, havijawahi kufikirika, hata wakifikiri pia hawezi kupata majibu, ila Mungu mwenyewe ndiyo mwenye majibu. Mungu anapofanya vitu namna hivi, lazima kuna vitu vitaibuka ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa unaposoma elimu ya matendo ya Mungu unapata kujua mambo kama saba. Unapojifunza elimu ya matendo ya Mungu, kuna mambo kama saba utayaona ndani yake. Jambo la kwanza, unapojifunza elimu ya matendo ya Mungu, jambo la kwanza utapata kujua nguvu za Mungu. Unapata kujua nguvu za Mungu. Unapojifunza elimu ya matendo ya Mungu, utapata kujifunza kuyaona au kujua nguvu za Mungu. Manake nguvu za Mungu ukitaka uzione, ukienda kwenye njia zake huwezi kuziona haraka sana. Ukienda kwenye mawazo yake huwezi, unahitaji uwe more spiritual. Lakini inapofika kwenye matendo yake utaona nguvu za Mungu live wazi kabisa. Kwa sababu nguvu za Mungu, mahali ambapo Mungu huwa ana demonstrate, anazianika wazi, anazipublish, anazionyesha kwa watu, ni pahali au kipindi ambacho anaonesha, anafanya maajabu yake, anafanya mambo ambayo hayajazoeleka. Anapofanya vile vitu, kitu kimoja hapo ambacho utakigundua kwenye moyo wako ni ile power, kwa sababu nguvu ya Mungu ndiyo inayofanya matendo ya Mungu. Haleluya. Unapojifunza elimu ya matendo ya Mungu utapata kujua pia uwezo wa Mungu, kwa sababu uwezo wa Mungu ni tofauti na power ya Mungu. Uwezo wa Mungu ni tofauti na nguvu ya Mungu. Na kama unafanya study kutofautisha kati ya nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, unagundua uwezo ni mpana zaidi kuliko nguvu. Tuko pamoja? Kwa sababu uwezo unaweza ukaonesha nguvu, lakini uwezo unaweza ukaonesha kitu kingine zaidi ya nguvu. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uwezo wa Mungu, capability ya Mungu, si ndio? Capable. Amen. Capability ya Mungu ni kubwa mno, kwa sababu hapo ndipo utakapojua kwamba Mungu hana mipaka. Mungu anaweza yote. The moment unaposema anaweza yote, maana unaongelea capability yake. Kwa mfano, Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Anajaribu kuaddress capability yake, si ndio? Ya kwamba vitu kwake, vitu vyote kwa Mungu vinatatuliwa, kwa Mungu vyote vinawezekanika. Maana yake hapo tena haongelei power, anaongelea uwezo wake, japokuwa pia hivyo vitu ili vitendeke Inaweza katumika nguvu pia kutendeka, lakini lazima ajieleze yeye uwezo wake. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya kanisa. Yaani kama ingekuwa labda ni semina tu au labda morning glory au labda Bible study, tunajifunza tu juu ya matendo ya Mungu, ingelazimu kwanza kufafanua moja baada ya nyingine na package yake iliyomo ndani na namna ilivyokuwa ni ya muhimu kujifunza nguvu za Mungu. Kuna watu wameandika juu ya power ya Mungu, the secret of power of God. Wameeleza vitabu na vitabu. Kuna wengine wameandika nguvu au wameeleza uwezo wa Mungu, capability ya Mungu. Wameandika maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo unagundua kila nikitaja kimoja hapa ni topic na ni vitabu na ni vitabu na ni vitabu. Lakini elewa ya kwamba unapojifunza matendo ya Mungu ndipo utakapoweza kuona nguvu zake. Hauwezi ukasema namjua Mungu wakati hujui nguvu zake. Hauwezi ukasema namjua Mungu wakati hujui capability yake, uwezo wake ambao anaweza kafanya duniani. Hauwezi. Hauwezi, hauwezi. Hauwezi.